Mambo vipi? Kumbuka kwamba ni Kochi Kundu hapa na leo mazee niko na msanii ambaye ni hatari sana all the way from Bungoma County, msanii ambaye yuko ndani ya nyumba. Nimemtembelea maana ako karibu kwenda kupiga show, so nimeingia tu ghafla penye alikuwa amekaa na nataka nizungumze naye kidogo ndo aende apige show. Bwana, mambo vipi bwana?
Poa poa bro.
Sijui mazee, yani mimi nasikia raha sana. Kitu cha kwanza kukuwa na wewe mazee, nimekuwa tu nikikusikia tu nikuona kwenye runinga, lakini hivi leo niko na wewe live live. Kwanza, kitu cha kwanza, hebu tuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Amos Barasa aka Vindu Vichenjanga.
Alright, bwana Amos Baraza, pengine wewe ilikuwaje mpaka ukafikiria kuimba mziki huu wa Vindu Vichenjanga? Kwa sababu mziki huu wa Vindu Vichenjanga ni mziki ambao sasa hivi naona unakwenda takriban miaka 10 hivi. We bwana, ulifikiria nini ndio ukaimba mziki kama huu ambao umekupatia umaarufu zaidi? Na si eti ni angalia hivi sasa upo Mombasa County 001 mpaka watu wa Mombasa wanakutambua. Sio tu Bungoma, sio tu Nairobi, sio tu Kakamega, sio tu Nakuru, sio tu Kisumu, mpaka Mombasa County 001. Vipi, ulifikiria nini baba?
Okay. Vindu Vichenjanga ndugu yangu, niliomba Mungu anifungulie mawazo ama ile shairi iliyo ninaweza fanya inisaidie miaka zijayo. Na kulingana na maisha yangu mimi mwenyewe nilitokea chini haswa katika maisha ya kila mwanadamu, tuseme kuhustle bana ni kazi kubwa. Ukiwa una hustle unafikiria kesho nitafaulu ama sitafaulu. Nikiwa na imani nitafaulu. Na ukiona unatetema, una hafifu ya imani unakwama. Lakini unapoweka imani yako kwa chochote unachofanya na inakuwa mzuri. Sasa kusema Vindu Vichenjanga, mimi mwenyewe nilikuwa mdogo na nikiwa kijana sikuwa na kwetu hatukujiweza. Mimi nilikuwa ni msukuma mkokoteni, niliuza njugu kwa ma street, niliendesha bodaboda sana, na niliendeshanga hivi vitu, yani nilifanya ili nijipate kujimudu kimaisha, ili ile talent yangu nilikuwa nafikiria siku gani pia mimi nitaitwa msanii mkubwa.
Bwana, kidogo tu nikukate kidogo. Nimeona katika mtandao wa kijamii hapa kuna jamaa amenitumia ujumbe hapa WhatsApp, ananiambia anaitwa Chacha. Chacha huyu sijui hajasema anatokea wapi, lakini anasema hebu tudhibitishe kwamba huyu ni Amos Barasa kweli. Hebu atuimbie tu kidogo ngoma ya Vindu Vichenjanga, kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana akimazeni muone live. Bwana, sijui kama unaweza kufanya hivyo, utuimbie tu kidogo, tukuze kidogo tu, watu wajue wa pwani wajue kwamba kweli huyu ni Amos Barasa Vindu Vichenjanga.
Kamabika, kamabika, waluya bange, kayomba boleleko vindu vichenjanga silone kumusi.
Ngoja ngoja, hapo hapo. Mimi nadhani hata sitaki amalize. Hapo hapo mshaona kwamba huyu ni Amos Baraza mwenyewe, Vindu Vichenjanga. Pengine tukimalizia kwa sababu ya muda, naona director wako ananiambia kwamba inafaa ukue kwa stage sahihi. Na pengine tu wewe kama Amos Baraza, mtu ambaye umetokea katika familia ya uchochole, umetoka pale chini, watu ambao hawakuwa wanafahamu ya kwamba usanii unaweza ukaleta chakula kwa meza, usanii unaweza ukaweka pesa mfukoni. Wewe ungaambia ni wale vijana ambao wako pale chini, pale chini, pale Bungoma, pale Kamukuywa, pale Webuye, kijana ambaye yuko pale Kakamega, kijana ambaye yuko pale Kimilili, ungependa kumwambia nini katika usanii, kijana ambaye pengine ana nyota kama wewe na angependa pia nyota yake ipae, asafiri, atoke kule, apande ndege aje Mombasa, apige show alafu arudi? Ungependa kumwambia nini?
Safari ya muziki ni safari mrefu na ni safari ambayo unaweza kuwa mvumilivu kwanza kwa lolote.
Tu unapofikiria kufika mahali nimefika ama uko chini na uko na talent, si hata usanii peke yake, uko na talent hata mcheza mpira nini nini, lazima upende hiyo talent yako ikue kwa roho. Ukienda wale wanapo perform ama wale wakubwa wako wanapofanya, unapenda kile wanafanya, unasema mimi nitafanya kuwaliko. Hata hiyo siku ama ukifikiria kwa maisha yako, kuwa na roho na subira na imani ya kusema hata kama leo siko hapo mahali, kesho niko na siku yangu.
Alright, ladies and gentlemen, mazee anaitwa Amos Baraza Vindu Vichenjanga. Nakumbuka kwamba tuko naye leo tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi huu, mwezi wa ngapi bwana director?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 ndani ya
Sport
Super Sports Lounge ndani ya Likoni, Mombasa County, barabara mpya, au sio?
Likoni, barabara mpya. Leo karibuni tucheze kama veka.
Au sio?
Kama veka. Enyanga ino nanu wapanga, wele niye wapanga.
Niyo wapanga.
Esendiseta, wele niye wapanga.
Zendizeta wele niyo wapanga.
Ai.
Zeliweta wele niyo wapanga.
Esoliweta, wele niye wapanga.
Until next time, Coach Kundo hapa.
CJ Peter 25.